William Samoei Ruto.
Halo, halo, halo. Weka mawe, weka mawe, weka mawe.
Mwambie Kevin Masagara akifika OT, juu nasikia anaenda OT, eh? Ambie Ahmad, sina bwana, natafuta bwana.
Guys, welcome back to our top 3 videos of the day. Mazee, na ukinicheki jua ni mbaya. Ukinicheki jua mbiu ya mgambo imelia, na once mbiu ya mgambo imelia jua kuna jambo, okay? Kwa hii video ya leo mazee, hii it is more of motivation. Una get kuwa motivated mazee, na hii video ya leo ikiweza kupita bila wewe kuwa motivated, wewe tujua you are beyond being motivated, yeah? You are beyond kukuwa motivated. Hata advice wewe pia hutaki kukuwa na advice because hii ya leo ikiweza kupita, because hii video ya leo inafaa kukuonyesha that whatever you are doing mazee, usiwache kuifanya because at the end of the day hiyo kitu unaifanya with passion, with hiyo love yenye uko nayo na hiyo kitu unafanya itakuja ku give birth siku moja, una get, itakuja ku give fruit, una get, itakuja kukupatia whatever you are planning, okay, whatever you yenye ulikuwa unatamani kufanya, that exactly ndio itakupatia, okay. Stick to the channel kupeleka na mtaratara.
Can you please say hi to Kevin Masagara? Say hi, Kevin Masagara. Hi, my brother. Thank you, Kevin. Thank you, thank you, Ruben. Thank you. Thank you, bro. Thank you, bro. This
They say too much work without fun make Jack a dull boy. Now, it's been a long time since I did something fun. Let's do at least one this year. All of you know Kevin Masagara, arguably Kenya's number one Manchester United fan. First, congratulations to your 1 million followers, Kevin Masagara. Can you imagine? Kevin Masagara has never been to Old Trafford. He's never watched Manchester United play live. Now, this time, we want to take Kevin Masagara to Manchester United and watch Manchester play live at the Old Trafford. I'm telling you, it is possible. Now, I've created this page down here. You can click that page. It's called Masagara to Manchester. Old Trafford, here we come. Now, we want to start this journey. I've never met him. I will call Kevin today and we shall meet and we shall go through the visa process or passport process. I don't know where we are going to start, but I'm telling you, I'm making Kevin Masagara's dream to watch Manchester United play at the Old Trafford true. We'll go to the museum, we'll go everywhere within Manchester so that he can at least make his dream come true. Old Trafford, here we come. Follow this page as we start the journey.
Life inatakanga dreams, okay? Dreams inatakanga goals, goals inatakanga ambitions, ambitions sitaki kujua ni nini life inataka, but as long as uko na dreams inamaanisha okay, ukikuwa na dreams alafu ukuwe na plan inamaanisha kupata your goals, kuachieve your goals itakuwa rahisi, okay? Ukikuwa na dreams without plans inamaanisha hizo dreams zitabaki kuwa dreams, okay? So Kevin Masagara alikuwa na dream ya kufika Old Trafford siku moja. Huyu kijana anajulikana kama Kevin Masagara. Now, Kevin Masagara ni fan wa Manchester United hapa Kenya. So isema oh, ni fan number one wa Manchester United because pia mimi ni fan wa Manchester United. Yeah. Mimi number two. So Kevin Masagara ni fan wa Manchester United. Tunaweza sema at the moment yeye ni fan number one because ni yeye like ni ako na influence kubwa sahi social media. Una get? So huyo boys alianzanga, I think alianzanga hii stuff ya ku content ya Masagara inakuanga ku hype magame za Man U. Like game ya Man U, huyu ni fan wa Man U kutoka kitambo. Sawa sawa. Na anytime kuna game ya Man U yetu ni kui hype. Oh, mafans tutapatana wapi nini nini nini. Una get? Anaongeleanga pia magame zingine ikiwa ni game ya Man City, ikiwa ni game ya Arsenal, una get ile design ya hate watch. Kwa game kwa watu waelewi football kuna kuangalia ile design ya kama wewe ni fan wa Man U na kuna game ya Arsenal, wewe sasa unaenda ku hate watch, unaenda kukaza game. Hata ikwangi okay, tunaenda kukaza game, obvious tutaki kitu fulani na fulani ifanyike. Sawa sawa, hiyo ni kwa mafans wanaoelewa football. Sawa. So Kevin Masagara alianza akijua okay, wacha tu nifanye because the one unafaa kufanya kitu kwanza na love. Una get? Ukifanya kitu na upendo inakuwa rahisi. Ukipenda kufanya kitu yenye unaifanya inakuwa rahisi, hata haiwezi kukulemea mwenyewe kufanya. Wakati utaona tu vitu zinaenda smooth. Una get? So mjamaa ameanza I think 2019. 2019 amepiga content, jina ikaboom hapo kitu 2023.
Sawa sawa. So baada ya hizo mavitu zote, obvious Masagara ni ule, okay, unajua ukikuwa footballer ama ukikuwa fan, unataka siku moja pia wewe at least ukuwe kwa arena, ukuwe ndani ya stadium, una timu yako inacheza. Unaget? Na hiyo ndio ilikuwa big dream ya Kevin Masagara kujipata Old Trafford. But guess what? Unajua mambo ya Mungu ni ya Mungu tu, because Jalas pia ni fan wa Manchester United, sawa sawa, MP wa Lang'ata. So alikutana na amekutana obvious na picha za amekutana na clip za Masagara mob sana. So kwenye imefikia Jalas amesema ni aje, so Masagara nataka at least pia huyu kijana aende experience kitu yenye wase wengine wana experience. Unaona? Okay, ilikuwa ndani yake, ilikuwa tamaa yake, na at least like kukikuwa na hawa watu wakiwa karibu ndio wanakusupport, like ukikuwa na watu wanakusupport, wana support your dreams, wana support your goals, like kwa achieve your goals itakuwa rahisi. Unaona? Like ukiona passion ndani ya msee alafu uiwe at least uipatie tu, uimotivate kupata kitu yote anataka kupata, itakuwa rahisi. So Jalas amejitokeza na amesema ni aje ata support Kevin Masagara at least pia aende Old Trafford ajiuchie game, of which ni kitu fiti sana. Unaona? But si ati Masagara hakukuwa anaweza kujilipia fare na bibi ya kwenda, ili ingewezekana, ingekuwa ni na kitambo. But unajua vitu zingine zinataka tu at the right time. Okay? So saa hii unajua kama ni mabrands ziko hapo nini sponsorship, long live Masagara. Yeah, hivyo ndio chance hii inapatikana. At number 2 video of the day.
Sema weka mawe. Sema weka mawe.
Jalas. Mawe ile mimi najua.
Halo, halo, halo. Weka mawe. Weka mawe. Weka mawe. Weka mawe. Weka mawe. Ni mbaya. Ninakuzima majembe wewe.
Bu, weka mawe. Bu, weka mawe. Bu, weka mawe. Bu, weka mawe. Halo, halo, halo. Majembe. We my friend. Sikiliza sikudanganye kwangu my friend. Oya, mimi nitakupasua.
Mawe. Weka mawe. Mimi nakwambia hii Kenya iko na vipaji, iko na ma influencers, iko na influence. Una get? Kuzaliwa Kenya ni vibe kubwa sana yenye msee hufai kumiss. Una get? Kenya ni ile country ambayo watu wanajua kusurvive. Kwa economy iwe mbaya, economy iwe mzuri, economy Kenya ni ile country yenye msee unajua kusurvive, okay? Kuna wakati yenye niliwaambia hapa hivi, President William Ruto si at, okay, wase wengi wanaimbanga one term, okay? But ni venye hujakutana na msee hivi akupiga opportunity. Sawa? So acha tuseme tu hivi. Okay, maybe Majembe na Mbavu Destroyer wangekuwa wanasema one term. Unaona? Na saa hii wamepiga opportunity. Hiyo opportunity, mtu umepewa opportunity, unaweza kuambia president amekupiga mita moja akwambie sasa ati uko hapo unaanza kusema one term, one term, si. Opportunity ni opportunity. Hata kama wewe ni mtu wa two term, hata kama wewe ni mtu wa one term, opportunity ikikam imekam. So hivi ndio imefanyika. President William Ruto kulikuwa na, okay, Oga Obinna alikuwa amepanga match ya Majembe na Mbavu Destroyer ama anajulikana kama Weka Mawe saa hii. So ilikuwa imepanga hiyo itakuwa match. Una get? Ya wrestling. Sijui ni wrestling ama ni nini ya ring. Kupigana mangumi, kuchafuana sura. Unaona? So hiyo vita ilikuwa imepangwa na Oga Obinna ndiye alikuwa Oga Obinna ndiye alikuwa amesimamia ile stuff. Una get? Na Oga Obinna alikuwa ametoa I think mita moja kwa mtu mwenye anashinda. Unaona? Mtu mwenye anashinda hiyo fight anakula mita moja. Sawa sawa. So obvious hizi vitu zinatembeanga mneti. Unaona? Na ndio maana nawaambianga siku zote, media ni kitu yenyewe ukipost saa hii kitu inafikia mtu mwenye hata huwezi tarajia imfikie. Sawa sawa. So ilifikia President William Ruto na President William Ruto amesema ni aje? Okay, wacha tu support vijana. Sawa sawa. Hata kama ni mimi ni mtu wa one term, yes, wacha tu support. Hata kama najaribu kufanya nini, wacha tu support. So President William Ruto amesema ni aje? Atalipia watu 1000 ticket. So hii tu ni kuambia mavijana endeni msupport pia Majembe, because ticket kama mshalipiwa, kama ticketing iko sawa, si ndio? Ukishalipiwa ticket ni nini nyingine unataka? Wamelipia mavijana ticket, endeni msupport Majembe na Mbavu Destroyer. Sawa sawa. So of late President William Ruto amekuwa mzuri nini na nini, anajaribu kuinteract na mavijana hapa na pale, Nyota Fund nini na nini. Yeah, hivyo ndio ameamua, hiyo ndio strategy yako nayo, hiyo ndio plan yako nayo, but I think this motivates you. As long as umeamua kufanya kitu, do it with passion. Usisahau Hiyo yenye unaifanya haujui mwisho wake, okay? Yeah, hujui ni nini ita happen. Wewe tu fanya. Wewe tu fanya, but at least kuwa na malengo. At least kuwa na dream. Uko na dream, kuwa na plan. Okay? Uko na dream, kuwa na plan. Kuna vitu, mambo ya God ni mambo ya God. Mambo ya God ni mambo ya God. Huwezi sema ati yo huyu alikuwa na dream ya kufanya hizi mavitu zote, so plan ni kuenda kwa Kasongo zi. Hiyo tu plan ilijitokeza na once God like weka bidii, God mbele. God mbele, weka bidii na trust the process. Kila kitu inakuwa sawa. I think hiyo ndio nilikuwa nayo. Make sure kitu unafanya mazee. Make sure kitu unafanya. Never give up on whatever you are doing.
Sema weka mawe. Sema weka mawe.
Jalash.
Ehe.
Mawe ile mimi najua ni affordable housing.
Ehe. Ehe.
SHA.
Ehe.
Kazi mtaani.
Ehe.
Nyota.
Ehe.
Hiyo ndio mawe mimi naelewa.
Ehe. Lakini sasa kuna mawe mpya. Kuna vijana wawili.
Ipi tena?
Kuna vijana wawili.
Yes.
Mmoja anaitwa Majembe, mmoja anaitwa Mbavu the Destroyer.
Ehe. Ehe.
Ehe, wanakutana tarehe 4 mwezi wa 4. Tumewapatia 1 month ya kutrain. Sasa lazima uwekelee mawe.
Na si affordable housing.
Si affordable housing.
Na si Nyota.
Na si Nyota. Na si SHA.
Na si SHA.
Hii
Hata sio soko.
Sio soko pia. Hii ni mawe tofauti. Sema ni mbaya.
Okay, Jalango. Sasa huyu Majembe.
Majembe. Na Mbavu the Destroyer.
Mbavu the Destroyer. Huyu wa kuweka mawe.
Ehe.
Sasa mimi nawatakia heri.
Unatakia heri. Ehe.
Waende washughulike.
Ehe.
Na mimi nawekea
Ehe. Majembe.
Majembe.
Ehe.
1 million.
Ehe. Mbavu Destroyer.
Mbavu Destroyer.
Ehe.
1 million.
Ehe.
Alafu kwa sababu kuna watu wataenda pale kuwatch.
Ehe.
Nitalipa gate ama
ticket.
Ticket ya watu 1,000.
Ehe. 1,000.
Na watu 1,000.
Ehe.
So 2,000.
2,000 tickets.
2,000 tickets.
Sema ni mbaya.
Hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Hii Ile naona hii ni mbaya.
Thank you. Ni mbaya.
Okay. Adios, muchacho. Peace.